Tena baada ya kurejea Tanzania.
Tanzania ni nyumbani yangu hapa. Nakuwa nacheza Angola, sasa hivi mkataba zote inaisha. Hapa narudi nipambane nitafute fasi nyingine hapa. Hapa ni mpira moja inakuwaka mzuri sana, inaonyesha batu hapa.
Bwana sorry kidogo LOMALISA. Bwana ehe, ulikuwa unasema?
Sasa hivi niko na sina tena mkataba. Namaliza zote Angola, sasa hivi narudi. Basi zote batanipenda nitacheza.
Ndio.
Sasa hivi
Ni mchezaji huru na tumepata taarifa hapo kwamba Singida Big Star wanahitaji huduma yako. Vipi, ushapata hiyo ofa au management yako ishapata hiyo taarifa ya ofa ya kutakiwa Singida?
no, siyapata kwa sina tena management mimi. Siko peke yangu, kama napata management tutaongea, tutapambana, tutapata fasi nyingine.
Kama Simba wakikuhitaji, manake sasa hivi fullback pale wana fullback wa ndani, hawana fullback wa kimataifa, unaweza kukubali kwenda kuhudumia klabu ya Simba Sports Club?
Mimi ni mchezaji, mimi ni maisha yangu ni mpira. Fasi zote batanichukua, nitaenda nitacheza. Sina nafasi moja nitakatala, iko tu kuongea mzuri. Kama naongea mambo zote itakuwa mzuri.
Ndio, najua uko tayari kwa sababu ni kazi yako. Na maanisha kwa maana ya uwezo, watu wanafahamu level ya uwezo wako ulivyokuwa Yanga, umecheza kwenye mafanikio makubwa mpaka michuano ya kimataifa. Sasa hivi namna ambavyo ukijiassess mwenyewe, ukijiangalia, unaona una uwezo wa kucheza Simba?
Niko na nafasi zote, fasi zote batanitafuta nitacheza. Simba, Yanga, Singida, timu zote. Niko hapa, subiri mtu zote atanitafuta atanipata.
Bado unaifuatilia ligi ya Tanzania?
Yeah. Nafuatilia zote. Nakuwa niko mbali mimi nafuatilia huko.
Mechi ipi ambayo pengine kwa msimu huu ilikuwa ni nzuri sana kwa kutazama kwa upande wako?
Sasa mechi zote napenda kama Yanga wanacheza na Azam, Yanga wanacheza na Singida, we Simba, napenda ningalie sasa mpira uko hapa. Yeah, asante.
Mutambala, mimi nataka unikumbushe moment gani ambayo ulikuwa umekutana nayo ya wewe against mchezaji mwenzako wakati unacheza ligi ya Tanzania, ukikaa ukikumbuka mpaka leo unaikumbuka?
Nakuwa nakumbuka na kunafanya makosa sana sababu unakuwa nacheza hapa makosa yangu na natoka tena Tanzania naenda kucheza nje, basi naenda kucheza no mpira mwa ni chini sana sababu nauza hapa, kama napata nafasi nyingine nitarudisha mpira wangu. Asante.
Shukrani.
Wachezaji gani ambao wa ligi?
Imefika Alikiba. Kiatu kimevuka, Alikiba analalamika. Joyce LOMALISA Mutambala, anambia Babu Kajo acha hiyo, narusha mwenyewe. Bwana, ubao unasomeka 3-2, timu Kiba wanaongoza mabao 3-2 dakika ya 59. Saidi ya Misri bin Juma Ndemla. Game ipo on. Oh, Paul Peter Kasunda. Offside.
Hiyo ni imemfunga timu Kiba kwa mabao matatu, matano.
Tano. 5-3.
Tuliona kama moja lilikataliwa lile.
Wewe labda ulikataa weka ulikuwa refu.
Kwema lakini.
Mungu mwema.
Bwana, unajisikiaje mchezo huu kuanza kufanikiwa lengo lake? Umejaza mashabiki licha ya mvua na siku kama leo watu, lakini umejitokeza watu wengi. Wewe kama kocha unajisikiaje kuweza kufanikisha lile lengo mama kabisa?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja huu ambao umesababishwa na Samatta na Kiba. Wamekuwa na kitu cha kubuni kizuri ambacho kimekuwa endelevu na sisi tumekuwa washindani. Nachoshukuru kwamba mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa kocha, mechi mbili, miaka mingine miwili watu wengine wakaja, baada ya pale nikatakiwa kuendelea. Kwa hiyo nimerudi, toka nimerudi mimi sijafungwa na timu Kiba. Najua timu yao nzuri, lakini mimi mshindani na huwaga sipendi kufungwa. Na hata tulivyoingia uliweza kuona timu yangu ilionekana kama dhaifu, yao ilikuwa iko strong, lakini strategy ambazo nilipanga nilijua kabisa nitashinda mchezo.
Wanakosea wapi? Maanake walianza wakapata goli mkachomoa, wakapata tena goli, watu wakiamini sasa timu Kiba ndio mwaka wao wa kushine, lakini baadaye mkapiga comeback na mmeweza kupata mabao matano.
Concentration kubwa, kwa sababu baada ya kufunga wakaona wamemaliza, lakini sisi tulikuwa tunajua tumefungwa, tunataka kurudisha na kushinda. Kwa hiyo tumefanya comeback ya kibabe tena kwenye magoli yote almost, kasoro ile mwisho ambayo sisi ndio tumepatia ushindi, lakini goli zote sisi tumefanya comeback.
Ndio.
Yeah.
Bwana kocha Julio, mimi nataka unisaidie kitu kimoja kikubwa ambacho kimekuwa na mjadala mkubwa sana. Wewe kama kocha mkubwa kabisa, timu yako inapokuwepo na star wa kiwango kama cha Ronaldo, nataka tuzungumzie kombe la dunia kidogo. Pressure kubwa duniani ambayo inapelekwa kocha, watu wakiamini hawezi mtu mchezaji mwenye miaka 41 kucheza dakika zote 90, lakini kocha analazimika kumwanzisha kutokana na pressure. Wewe kama ungekuwa ndio kocha labda wa Portugal, ungeweza kumweka Cristiano Ronaldo nje au kumchezesha dakika kadhaa na baadaye kumtoa? Julio.
Mimi kwanza nashangaa makocha Tanzania tumekuwa wengi sana. Nafikiri mwalimu wake Ronaldo ana uwezo mkubwa wa uelewa kuliko mtu mwingine yoyote. Mimi kwangu, kwa aliyoyafanya Ronaldo, hana sababu ya kukaa nje, lazima angecheza. Kwani Ronaldo na Messi si wale wale? Sema wa Tanzania siku nyingi Ronaldo huwa wanajaribu kumkompea na Messi, na ndio maana unaona kuna shida. Lakini Ronaldo kwangu mimi mchezaji mzuri, na ndio maana anapata mafanikio hata huko anakocheza, japo ligi ya Kiarabu, lakini mchezaji mzuri ambaye anapata matokeo. Swala jingine ni kwamba watu waelewe, Messi mwenyewe kama sikosea amedeclare kumaliza World Cup hii, akimaliza anapumzika, na yeye Ronaldo as well. Lakini kwa sababu labda wanataka Messi akifunga tatu na Ronaldo afunge tatu, Ronaldo akifunga mbili, Messi hakuna mpira wa hivyo. Lakini mimi niseme kwangu mimi Ronaldo siwezi kumwacha nje hata siku moja. Ni sawa sawa hii Samakiba na Samatta na Kiba. Hivyo nafikiri katika timu hizi unaweza ukawaweka nje? Huwezi, kwa sababu kwanza wao ndio waanzilishi na ndio watu ambao wamefanya jambo hili kuwepo na mambo kuendelea vizuri. Sasa unawekaje nje? Kwa hiyo kwa yule kwanza Portugal wote wanampenda, unawezaje kumweka nje? Alafu sio mchezaji mbaya, anafanya vizuri. Mechi iliyopita alitia kambani goli mbili. Hiyo yenyewe jana akacheza vizuri, bahati mbaya tu kupata nafasi ya kufunga. Nakubali kwamba Ronaldo ana age kubwa, umri aliokuwa anacheza zamani sio wa sasa hivi. Kwa hiyo usitegemee mambo makubwa sana kama alivyokuwa zamani.
Ndio, tutupe.
Tudo bom.
Fala amigo.
Amigo.